Omera, you must watch and be a good listener. Don't just watch and comment. Ujui unakomentia nini. This is why nilikaa chini nikasema lazima nifanye hizi analysis kwa hizi vitu na watch. So if I watching videos, especially for the Bravo is the conversation from Bravo, you must unajua wengine unajua wengine na comment tu, ajue na comment nini, ajue naongelea nini, back Bravo, Bravo back our son, Bravo, Bravo back, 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 back. Let me tell you something. Unajua mimi I'm not a hypocrisy. I'm not a hypocrisy. Nikisimama na kitu, nasimama na kitu ambayo najua na nakupea fact. Najua wewe sema, wewe ongea kitu nataka kuongea, ongea yote. Lakini mimi wacha nisimame tu na fact hapa. Sijasema unifuate ama useme kitu nasema ni kweli, but mimi nasema ile kitu hata ikifika, hata kama siku, kuna siku itafika utakumbuka, kuna mahali Uncle Simeon alisema this, this and this. Why do I say this? Let me tell you now. Si mnasema Bravo amebadilika. Hadi amesema kuna video alitumwa wakikosana na Mavingumu. Let me tell you something. Because unajua Pastor Joshua and Senior Dave, they were true men of God. That's why kila kitu ambayo Bravo alipanga ilikuwa inagonga mwamba. Na huwezi kulaumu nani? Bravo, wacha kulaumu Mavingumu. Mavingumu alishindwa tu kwa sababu nguvu ya Pastor Joshua na Senior Dave ilikuwa juu. Sasa hii ukisema sasa hii kama unatuambia ati ulipost video kama mmekosana na Mavingumu, that's not the point. The point is, saa hii mimi kama wewe ni mfanyakazi wangu na I want to na okay, wewe ni mfanyakazi wangu, si ndio? Mimi unaletea shida zako. Mimi kama nataka kukuacha, siwezi kuacha tu mtu ambaye ananisaidia na nikuje tu niamuke na naanza kumwacha. Lazima ni hata girlfriend ama boyfriend. Wewe kama unataka kuacha mwanaume, si kuna venye umeshapanga you want to move on. You want to move on to another man ama to another lady. Sasa unakuja tu na makisirani kisirani. If you want to move on, if you want to leave your boyfriend, kuna venye umeshapanga unataka kwenda mahali kwengine. That's how sometimes unaachana na mtu leo alafu kesho yake unaonekana na mtu mwingine. Huyu mtu huwezi pata mtu leo unamuhusiane leo na uende na yeye leo. Lazima kuna mazoeano. Sasa vile vile Bravo anasema ati yeye Bravo bwana, acha upuuzi bwana, acha kutubeba ufala. Ati yeye alipost video akikosana na Bravo Mavingumu. Bravo alishapanga kitambo anataka kuacha huyu jamaa kwa sababu walikuwa naona vitu, kila kitu akifanya inagonga mwamba. Kila kitu akifanya inagonga mwamba kwa sababu ile nguvu ya Pastor Joshua na Senior Dave. That's why Bravo alikuwa anataka aone, oh, this guy is not conning me, this guy is not helping me, this guy is doing this and this. Not that. Ile nguvu ya Mungu ndio ilikuwa juu kumliko Bravo. Usimlaumu. Wewe ulikuwa unafanya na yeye kazi for all those years. Sasa dakika kidogo hii ndio kazi mshinde, kazi yako na mumeamini. So wacha kutubeba ufala. Wewe ulishapanga, ulipata mganga mwingine ulikuwa unataka kwenda kumjaribu. That's why nasema huyu Bravo saa hii anajifanya tu, atarudi kwa mganga. Atarudi kwa mganga. I'm telling you the reality. Kama mlikuwa kweli unataka kukosana na Mavingumu, tusingemuua, mbona ulimwacha akatoroka? Number 2, let me ask you something. You remember everything. And umesema umejiamini uko na mali. Mimi nakwambia kama mimi kama kuna ukweli Bravo anasema kuna mali. Anasema kuna mali, si ndio?
And I wonder why is this year Fred Boda anamienda mienda na huyu jamaa, sijui anapeleka police station tu, anaweka simu yake wapi. Kama mnataka kuacha huyu jamaa, muacheni. But mambo ya kumpeleka police station, hiyo hakuna kitu mmefanya. Sasa mnamuombea alafu mnampeleka police station tena. Muache tuone kama amechange. Yeah. Mwacheni tuone kama amechange. Hakuna mambo sijui unampeleka police station, sijui nimeenda kumfunga. Mnamfunga nini? Is either muache akwe huru ili tujue kweli Bravo amechange. I just want to prove you zero that Bravo atarudi kwa mganga. Why do I say this? Even if you listen for statement, what Bravo is saying is totally different and inanionyesha kwamba hakuna kitu imebadilika kwa Bravo. Wacha tu aseme madamu alikuwa na kunywa. Sisi tulishaona watu kama wao wengi. Wengi. Alafu the voice has not changed. I'm not a hypocrisy. Hypocrisy. Ati na kupraise, alafu na kupraise, alafu nakuja na kuuma hivi, alafu na kupuuza na kupuliza hivi. I'm not a panya bwana. I can't bite you and na kupuliza tena. Wale wanawake wanatamani Bravo, mwendeni mshare. Mimi nimekanyaga red line. Nimekanyaga red line. Nimesema ya kwamba hakuna haja mshike Bravo. Kama mko na hakika amepona, then mwachini huru ili afanye kazi na yeye. Kuna mali ame quote hadi nimesikia kila house, kila mtu ana murmured. Everyone is murmuring there. Everyone is murmuring. Do you have money? You have money in your account? Oh. And that's why utasikia sasa wenye sasa Bravo anasema is rich. Utasikia sasa wanawake wanaanza kubabaika. Sasa namba ya Bravo. Sasa na ina ina hii. Oh, no, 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 no. Bravo should be Sina Deb's bodyguard. Bravo sijui nini nini. Utasikia sasa Sina Deb pia anasema Bravo atakuwa bodyguard wake. And I know atasema kitu kama hiyo. Najua mtasema Bravo kwa Sina Deb bodyguard. No, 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 no. Hata kama watu wanabadilika, forgive and not forget. Forgive and not forget. Forgive and not forget. Saa hii, what Bravo is speaking right now is totally different. Na hiyo inanionyesha ya kwamba Bravo hakuna haizi change. Vile vile mlisema sijui amesema wakina Charles wako Karura Forest. Yeye mko na yeye hapa. Huyu Karura Forest alijua lini? Ama anasema tu huko ndio walikuwa wanapeleka watu. So my good friends, tukue watu ambayo wana watch video na wajue wana watch nini. You need to watch and you know, you need to know what are you watching, my friend. Don't just watch because people are watching. Hey! Shindwe katika jina la